Shoprite.
Mnamo saa 6:18 kupata taarifa ya ajali kupitia simu ya katibu tawala wilaya kwa kuna basi limeanguka maeneo ya Mto Ruhuji. Hivyo saa 6:18 hapo, baada ya kupata taarifa hiyo, tukatoka kuja kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya maokozi ya ajali. Baada ya kufika hapa, tumefika hapa saa 6:26. Tumekuta gari kweli ipo mtoni, lakini pembezoni mwa mto, haijafika mtoni kabisa, ikiwa na watu watano ambao wakiwa salama kabisa, ila gari ikiwa imeumia na hao dereva akiwa hayupo, lakini dereva anatumikiwa anaitwa aina ya kampuni ya basi ni Mwali. Ilikuwa linatoka Dodoma kuelekea Njombe, maana ilikuwa bado kama kilomita 6 leo imeshaingia stendi kuu ya Njombe. Hivyo tumefanya maokozi hapa, hasa kwenye basi hatujapata majeruhi hata mmoja. Jeruhi ambaye alikuwa amepata msukosuko ambaye ni dereva bodaboda akiwa amepakia abiria wakiwa ameguswa na lori na basi, ambao lori lilikuwa likiovertake kwenye mlima, likiovertake lori kubwa kwenye mlima. Kwa maana yake alikuwa malori mawili site moja, ambao lori moja likaamua overtake mlimani uso kwa uso, sasa likutana na nini na basi la Mwalimu, ambapo dereva sasa akaamua kuepusha adha kubwa hiyo anapoelekea wapi mtoni. Huko na bodaboda aliyekuwa mbele ya basi alipata majeruhi na amewaishwa hospitali wakiwa pamoja na abiria wake. Hali ya majeruhi ya kwenye bodaboda si nzuri sana. Ukiangalia kama abiria akaumia sana na amewaishwa hospitali, nafikiri majibu kamili sasa yatatoka hospitali. Lakini naye dereva wa bodaboda alikuwa na hali kidogo ya kuridhisha, lakini naye amewaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Wito mkuu kwa madereva wanaotumia barabara hii au madereva wanaotumia vyombo vya usafiri, wito mkuu ni kuzingatia taratibu na sheria za usalama barabarani ambazo zimewekwa, kwa maana kwamba wao wazisome na wazizingatie. Maana kama huu kwenye mlima hapa haparuhusiwi kuwa na nini na overtake. Dereva akafanya overtaking kwenye mlima si kanuni ya uongozaji wa gari au uendeshaji wa gari barabara kuu. Kwa wito mkuu ni kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani.
Nitoe wito kwa madereva, ajali za barabarani zinapoteza sana nguvu kazi ya nchi yetu, na unakuta zingine zinasababishwa na uzembe. Kama unavyoona ajali pale, magari zaidi ya matatu yanapambana ku overtake mpaka imesababisha ajali na basi limedumbukia. Tumepokea kupoteza maisha ya mtu mmoja na majeruhi wawili nafikiri, kwa sababu basi alikuwa na watu wengi, madhara yakuwa makubwa. Lakini hata mtu mmoja ambaye amepoteza maisha, tusingependa apoteze maisha. Tungependa madereva muwe makini sana, ukizingatia barabara yetu hii inayoelekea Kibena ni nyembamba na nadhani ina kona kona, kwa hiyo sehemu nzuri au inayoshauriwa ku overtake, hasa ukizingatia magari yote ni makubwa. Nitoe wito kwa madereva ambao wanatoka nje ya mkoa huu, ambao wako ndani ya mkoa huu, ambao wanafanya kazi ndani ya wilaya yetu hii.
Na mfanyakazi mwenzetu kwamba amepata ajali. Tulivyoulizia shida ni nini, akasema kwamba kuna lori lilikuwa linapandisha, afu mwenyewe alikuwa amepanda kwenye gari la abiria ambayo ni mwalimu. Katika kupanda mle kwenye ile gari inapotaka kuovertake mwalimu, dereva akaruka kwenye gari, basi gari likawa linashuka peke yake. Katika kushuka peke yake ndo akaingia huko kwenye maporomoko. Nilivyosikia ndo tukaja kumwangalia huyo ndugu yetu mwenzetu. Tunashukuru Mungu, kidogo ameumia mdomoni, lakini Mungu ni mwema. Tumesikia kwamba abiria wako salama, ila ni mmoja tu ambaye alikuwa kwenye bodaboda.
Ni Gift Ngalupela. Nilikuwa nimetoka Makambako kusindikiza gari, wakati narudi nilikuwa nimepanda Mwalimu. Wakati na tunashuka ule mteremko, inaonekana kuna ile lori ilikuwa lina overtake. Katika ku overtake, dereva alivyokuwa ameliona hilo lori, akawa ameruka, akaiacha gari inashuka peke yake. Ilipokuwa inashuka ndio ikaanza kuporomoka kule mtoni. Kutokana na ule mti ndio uliozuia lile lori ile, ndio ikaonekana imesimama.
Simama pale ndo pale abiria wote tukatoka kidogo, tuko wazima, ndo basi ndo kama hivyo.
Kilichotokea ni gari ya lori ili overtake.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.